Sasa William Ruto, angalia. Angalia yale maneno na kuelezea kila wakati. I told you earlier that Ruto, you don't have political advisors. Now look what's going on. Kimekuramba mchana. You didn't expect Uhuru Kenyatta, broad daylight, defending Rigathi Gachagua. Unajua mlikuwa mnafikiria eti venye Gachagua eti mambo mlikuwa mnaweka zile stories zenyu eti Gachagua ameiba mbuzi za Uhuru, mkileta hizo story, Kimani Ichung'wah akiongea vitu kama hizo, mkafunga mkasema Uhuru wasisamehane na Rigathi Gachagua. Sasa Uhuru amesema broad daylight, don't insult Rigathi Gachagua. Simple. Pale jana wakati Kalonzo alikuwa pale Bondo, Pale kwa Raila Odinga. Ulisikia Ruth Odinga na timu yake na Jaramogi Odinga family na baadhi ya wana ODM mpaka James Orengo wakisema wao wako ndani ya Azimio. Azimio. Na wewe ulikuwa unasema mko broad based government. Unajua watu wako walikuwa wamedanganya, baba alisema tukae kwa serikali. Baba alisema, wenye wanaongea wanasema baba alisema tukae kwa serikali ni wale directly who benefit from your government, who are now Mbadi, Joho, Oparanya, Wandayi. Unaona venye Uhuru amepanga. Na nikakwambia Uhuru amekaa kwa Mama Ida baada ya kumuona Raila Odinga siku ya kwanza wakabari Raila. The following day Uhuru alikaa pale. Wakapanga mahali ODM na Jubilee zinaelekea. Now Uhuru ame-extend his olive hand to Gachagua. I know one thing that will not give Ruto peace. Ruto can't sleep, is the unity of Uhuru and Rigathi Gachagua. Now you see how Matiang'i is being brought in. And I told you Matiang'i will be a dangerous card for you. I told you Matiang'i is coming for you. You thought I was playing. You thought I was joking. Kwani Uhuru na Riggy G wakikaa kwa meza moja, wakikubaliana, you can't guess where the direction is going. Kalonzo can't be in your camp. Forget about it. Forget. So, learn to understand it is very crucial in this politics. I don't know who advised you to impeach Gachagua. You know, when you impeached Gachagua, you created an avenue of Uhuru meeting now Gachagua. Now you see, it was a matter of time. That reality is here, is at hand. You heard what Unye said. Jaden, the fourth president. Umesikia venye amesema? Don't insult. Mtu asijaribu kutusi. That is a very strong political statement. You know it when I'm addressing that. Ruto, you know when I'm saying, hiyo statement Uhuru ameongea kuhusu ya Gachagua, kudefend Gachagua, is a very strong political statement. It means a lot of things Uhuru wako in touch in communication and in sharing with Riggy G. Na sasa ni team one term, team one term, team united opposition. I told you things are coming out. I think I'm vindicated. I think now I'm safe. I told you Uhuru Kenyatta and Gachagua are one thing. Many people used to say you don't see politics, sijui nini. Now see the truth. See the facts. Kuna clip nyingine hapo nimetoa nikasema Azimio imerudi in the name of United Opposition. Sasa ni Raila, I mean ni ODM inasubiriwa kujoin hapa. Ruto, you lost Gachagua. It was a dangerous move. Now look at it. Wengine wanaomba eti Gachagua wadive na Uhuru ndio Mount Kenya is split. Nothing. Kwani hao watu ni wajinga? Are they fools? It tells you why Gachagua is overconfident when he says you are a one-term president. And I told you, Matiang'i doesn't talk a lot. Matiang'i will not talk a lot. Matiang'i will be quiet and he'll be going as a president. That's why I told you earlier, Matiang'i will not be hyping here, chatting here, chants, sijui nini, APC. He'll conduct himself as president because already Uhuru Gachagua unity will deliver Matiang'i to be the president. Get it simple. That is 5 million votes intact. Intact. Sasa leta kura za Wakisii wote kutoka huko. Leta kura za Wajaka sababu watakuwa kwa United Opposition. Kalonzo Musyoka will be number 2 in this arrangement. Na nimewaambia Hizo ni kura milioni 2 zinakuja hapa. In total na Gen Z Kenya mzima wa Matiang'i wote. Kura zitaenda karibu milioni 10. Ruto akiwa milioni 2.5. Nimekuambia subiri utaona. William, I told you Matiang'i is intelligent, structured, composed, organized, and is very objective. I told you Matiang'i is that character that God preserved, ordained, positioned. Ukiondoka aingie to show you how governance and leadership is. Today you saw very clear the fourth president of this republic, how he divined Matiang'i, our colleague, a performer, a deliverer, someone who can deliver, who can get it done. That's what Kenya was missing. Look at how Uhuru is composed, structured, organized. He can endorse someone. Matiang'i si mtu wa kupayuka. Akaongea hiki leo abadilishe kesho. Akapromise wa Kenya about a good tomorrow, kesho ifika abadilishe. That is why he's very careful on the word yenye inatoka kwa kinywa chake. He always insists about accountability. What he speaks is accountable. Ndio kesho asipatikane niliahidi uongo. Lakini wewe unajua kuongea ni prrr. That's all. You don't even care. And you are a president. And those are the things I usually tell you, Ruto. Sasa angalia timing imefika. Umeona venye mambo imekuwa conducted pale Murang'a. Uhuru amedescribe Matiang'i. It is shocking even to the country that Uhuru gave Matiang'i a CS position. A very serious docket. Eti ajui mpaka kwa nyumba ya Matiang'i. Ajui Matiang'i in details. Hata huko ushago kwao. He only saw the element of someone who can perform in his administration. Wewe unajua watu umeappoint kama ma CS, lazima mlifanya kazi na wao. Lazima mlifanya biashara za madili somewhere. Lazima huyu mtu alikusaidia campaign. I didn't even 2013 hata sikuona mahali Matiang'i alikuwa na participate kwa campaign ya Uhuru Kenyatta. I didn't. Wewe lazima ufuate historia, huyu mtu alinisupport wakati gani? You appointed people based on the political support, relationships, ni uhusiano gani na huyu, relatives, that's what I mean, and such. Ruto, I can tell you, when I was saying that Matiang'i is coming for you, I knew how this guy was structured, composed, organized, prepared to this task. Na nikawaambia kitu ingine, hakuna venye Matiang'i anaweza aja kazi from World Bank akuje kufanya mchezo hapa. Now you guys, you didn't take me serious. Now look at the timing, even when Uhuru Kenyatta is talking about it, don't insult Rigathi Gachagua. Sitakubali hiyo. Ametoka hapa ameembrace Matiang'i. Uhuru Kenyatta, you will remain in the minds of the people. You will be the darling for Kenya. You will be the one of the best presidents ever Kenya imekuwa naye. Na wewe ni mtu unapenda umoja. Nimeshangaa mpaka unaambia watu wako wa Jubilee wasiinsult Rigathi Gachagua. Wewe ni mtu unapenda amani. And that is also what Matiang'i, by the way, like father like son. Hata nimeona Matiang'i, hizo ndio footsteps Matiang'i delivered akiwa serikali ya Jubilee. He is going to do better to this country in Jubilee Party. So don't ask him Ruto uko kwa chama gani. Mimi niko Jubilee. Jubilee. Niko ndani ya Jubilee. Na wewe join me tusonge mbele. Matiang'i ndiye form na form ndiye Matiang'i. Kenya ya kesho Matiang'i.